Biashara ndogo ndogo Simon Chelugui katika ziara yake huko Kangundo, kaunti ya Machakos, alielezea kuhusu mageuzi ya kahawa yanayolenga kufufua sekta ya kilimo cha kahawa humu nchini. Akiwahutubia wakulima na viongozi kutoka kaunti za Machakos na Taita Taveta, Chelugui alitangaza nyongeza ya hazina ya kahawa kutoka shilingi bilioni 2 hadi shilingi bilioni 6. Kwa mujibu wa Chelugui, hatua hiyo inalenga kuongeza bei ya kilo moja ya kahawa itakayonunuliwa kutoka kwa mkulima hadi shilingi 80 kwa kila kilo moja ya kahawa ili kuwasaidia wakulima katika uzalishaji wa kahawa na kupata faida ya mazao yao.
Kumbuka zamani tulikuwa na Coffee Board of Kenya. Hawa ndio walikuwa wanatutafutia soko ya kahawa. Na hiyo Coffee Board of Kenya ilikuja ikakutanishwa na zingine zikaform AFA. The coffee marketing was left to private millers. Those fellows are not interested in the welfare of the farmers. They are profit makers. So if they buy less from the farmer and sell more to the market, the merry for them. Now we are reforming in the bill. We will bring back the Coffee Board of Kenya so that they can take charge of our marketing. That is what we are doing as under the reforms. We will bring back Coffee Research Foundation ndio wafanye hii kazi ya kutafutia sisi mbegu ambayo imesajiliwa na iko na it's been researched properly based on the climatic conditions of each area. Na leo natangaza hapa uzinduzi wa New Cherry Fund at 80 shillings. Sasa mkulima, ukipeleka kahawa yako kwa ile factory ya Misakwani, ukifikisha kahawa yako kilo 10 unalipwa shilingi 400 ikifika kwa hiyo factory. That is the meaning of the advance, 40 shillings. Hiyo kahawa ikishakwa, ikaushwe, iweke kwa gunia, ikifikishwa kwa coffee mill unapata another 40 shillings per kilo, bringing a total of 80 shillings. Between the time you harvest and the time it reaches the mill, we expect that journey to be 1 month. So the days of the farmer taking years and months akingoja pesa ni mambo ya zamani. Sasa tuna mwamko mpya. Tunalipa mkulima shilingi 80 after the coffee is now 40 shillings on arrival at the primary factory and 40 shillings at arrival at the mill, bringing a total payment of 80 shillings. Bei ya kahawa iharibike ikuje chini ya shilingi 80. We are ready as a government to take the risk and give the farmer 80 shillings. Rais aliwaahidi guaranteed minimum return, na hii ya kahawa indirectly is now set at 80 shillings.